Kitabu cha Samueli sura ya 15. Sasa leo hii tunataka tuwe na maandiko kutoka hicho kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka ule wa 35. Mchungaji wetu wa vijana atatusomea hayo maandiko, ni marefu kidogo, nitaomba usikilize, alafu tutakwenda kujifunza jambo hapo, maana tunaangalia mambo aliyoyafanya Samueli tangu alipotoka Shilo, alipoletwa Shilo mpaka kufa kwake. Kabla hajasoma maandiko, nimuombe mzee mchungaji Stefano amuombe Mungu kwa ajili ya kipindi cha neno.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema, mwenye haki, Kristo Yesu uliye mtakatifu wa watakatifu, uliye mshindi wa yote, uliyeshinda kifo na mauti, Bwana wa majeshi uliye mtakatifu mwenye upendo, tunakuinulia sifa na utukufu na kulibariki jina lako Bwana uliye juu, uliye mtakatifu wa watakatifu na mwenye upendo mkuu. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Sante kwa sababu wewe ni mwenye upendo mkuu. Sante kwa sababu wewe ndio mponyaji mkuu. Sante kwa sababu wewe ndio mtetezi wetu mkuu. Tunazidi kuuona ukuu wako Bwana uliye mtakatifu mwenye upendo mkuu na mwenye mamlaka. Wakati huu tena Bwana wa majeshi uliye na uweza mkuu, wakati mjoli wako anapokwenda kusimama na kuyanena maneno yako na kuifumbua siri yako Bwana uliye mtakatifu, ili watu wako tuliyekusanyika mahali hapa tupate kujua na tupate kuelewa zaidi na zaidi. Kristo uliye mtakatifu mwenye upendo, tunaomba Bwana wa majeshi, Roho wako mtakatifu akatawale mahali hapa na kutamalaki mahali hapa juu ya mjoli wako tena anapokwenda kuyanena maneno yako. Yesu uliye mwaminifu na mwenye upendo, tunaomba Bwana, panapostahili kutukemea ukatukemee, panapostahili kutufundisha ukatufundishe, panapostahili kutuonya ukatuonye, kwani sisi ni mali yako, sisi tu watoto wako. Maana neno lako linasema wote waliokupokea Yesu uliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Na ndivyo sisi watoto wako tuliyekusanyika mahali hapa tumekupokea Yesu kuwa wewe ni Bwana wa maisha yetu. Asante kwa sababu nakwenda kusema nasi Baba, katika jina la Yesu, mjoli wako namuweka mikononi mwako, nikiamini Bwana utakwenda kumtumia kama upendavyo Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwenye upendo mkuu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Asante sana. Basi tukawa tumefungua hicho kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka ule wa 35. Naomba mchungaji wa vijana tusome, alafu nitakupa kipengele cha kuandika, alafu tutaendelea.
Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 hadi wa 35. Biblia inasema Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, umeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliowasalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, nenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, pigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi ukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara Ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samweli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki. Tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samweli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samweli, nimefanya dhambi, maana nimeiarifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samweli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samweli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samweli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako. Basi Samweli akarudi na kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana. Ndipo Samweli akasema, nileteeni hapa Agagi mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Lakini Samweli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samweli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Na baada ya hayo Samweli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea ya Sauli. Wala Samweli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samweli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akagairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli.
Asante sana. Hayo ndio maandiko ambayo tunasoma jioni ya leo kwenye somo letu la kukua kiroho hadi kufikia kuwa mtu mzima. Tunaangalia habari za Samueli tangu alipoletwa Shilo mpaka kufa kwake, mpaka huu wakati ambao tunaangalia Samueli alikuwa bado hajafa. Na jioni ya leo kama naandika kipengele, andika Samueli alimkemea mfalme Sauli. Samueli alimkemea mfalme Sauli. Samueli alimkemea mfalme Sauli. Na kabla pengine hatujaendelea sana, ili tuanze pamoja na maandiko alivyotusomea mchungaji wa vijana vizuri, fungua kitabu cha waraka wa pili kwa Timotheo sura ya 4, alafu tutasoma mstari wa pili. Waraka wa pili kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari wa pili. Biblia inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Lakini sana huo mstari wa pili. Sasa kipengele chetu kinasema Samueli alimkemea Sauli. Alimkemea Sauli.
Na Samueli yeye alikuwa ni nabii wa Mungu. Yeye alikuwa ni mwalimu wa vile vyuo vya wana wa manabii na mambo mengine ambayo Mungu alimpa ayafanye. Lakini wakati huu Sauli alikuwa ni mfalme. Lakini huyu Samueli alimkemea Sauli. Na tumesoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, anasema karipia, kemea, onya na kufundisha kwa uvumilivu wote. Sasa kukemea sio kitu rahisi. Ndani ya kanisa kuna huduma nyingi zinafanywa na watu wanazipenda zile huduma ambazo Mungu amewapa. Wengine Bwana amewapa kuimba, wengine Bwana amewapa kupiga vyombo, wengine Bwana amewapa labda kufundisha masomo ya shule wanafunzi, wengine Mungu amewapa vitu vizuri vingi tu katika maisha wanaweza kafanya. Taa zetu hapa zilikuwa zimezimika, zilikuwa zinawaka hizo za katikati tu, lakini kuna mtu ambaye Mungu amempa hiyo neema, alipanda pandeje hivi, si hata sijamuuliza, zile taka zilikuwa zimeshaungua kabisa zinawaka, na nyingine akatuwekea hii hapa. Na alikuja hapa akaona yani kama haziwaki taa hajisikii vizuri, kwa kuwa Mungu amempa hicho kitu. Na alikuwa peke yake tu, akapanda huko akarekebisha kila kitu, taa zinawaka vizuri. Nani, Mungu akubariki sana uliyepiga makofi. Nani aliwahi kumwomba Mungu ampe karama ya kukemea katikati yetu kanisa? Kwamba Mungu naomba unipe karama, si kama sio kipawa cha kukemea. Anyoshe mkono. Wote tufumbe macho, alafu mtu anyoshe mkono au tuiname. Fumba macho wasije akaiba vibegi. Uliwahi kuomba hiyo karama? Kama sio karama ni kipawa, kwamba Mungu nipe hiyo karama au hicho kipawa cha kukemea, kipawa cha kukaripia, kipawa cha kuonya, naomba Bwana unipe. Nani aliwahi kuomba hiyo? Ya uliwahi kuomba labda uwe na huruma, kuwahurumia watu, kuwafariji? Nipe kipawa cha kuwafariji watu. Cha kukemea sidhani kama aliwahi kuomba. Hata mimi mwenyewe sijawahi kuomba Bwana nipe kukemea. Lakini hapa inaonesha Samueli pamoja na mambo mengi ambayo Mungu alikuwa amempa, safari hii tunaposoma maandiko alimkemea Sauli. Mara baada ya kuambiwa kwamba Sauli amefanya vibaya, amerudi nyuma asiyafanye yale niliyomwamuru, alisikitika sana lakini katika kusikitika aliondoka kwenda kumtafuta huyo Sauli. Na huyo Sauli hakuwepo mazingira hayo ambayo alifikiri angemuona. Wakasema alitoka hapa kaenda mahali pengine, akajisimamishia ukumbusho. Na alipokutana naye huyu Sauli alisema vitu vya ajabu sana. Na kwenye somo hili na kipengele hiki kwa muda mchache ambao tunao, naomba unisikilize, kwa sababu hapa tunamuona Samueli kama mtumishi wa Mungu wa kiroho ambaye aliweza kumkemea Sauli ambaye alikuwa ni mfalme. Alikuwa anahatarisha, lakini kwa sababu anatakiwa yafanye yale ambayo Mungu amempa, anatakiwa yafanye tu, hata kama yangeweza kumgharimu. Lakini kulikuwepo na huyo anayekemewa kwamba naye alitakiwa awaje. Sasa kwa kuwa tuko kanisa la Mungu mahali hapa, tuko wengi, na wakati mwingine katika namna ambayo mtu anaweza sijielewe, anaweza akafanya ndivyo sivyo. Unajua makemeo yanakuja pale mtu ambapo anakuwa amekosea. Na nimeona tusome mapema kabisa kwenye kitabu hicho cha waraka wa pili wa Timotheo. Nafikiri ni Paulo anamwambia Timotheo, kemea, akaripia, kemea, onya kwa uvumilivu na mafundisho. Alitaka Timotheo awe na hiyo, awe anaelewa mahali ambapo anatakiwa akemee, anatakiwa akemee tu. Mahali anapotakiwa aonye, anatakiwa aonye. Anapotakiwa kukaripia, anatakiwa kukaripia. Lakini sio kitu chepesi, kwa sababu wengine walipokaripia walihatarisha maisha yao. Lakini kukaripia ni neno la Mungu pia, hususan kwa viongozi, ambapo napo na mtu anakwenda vibaya. Lakini wakati mwingine tukiwa hivi wengi hivi, tunakutana na washirika wa aina nyingi. Wengine wana mioyo imenyoka sana kama kina Daudi. Daudi alikemewa na nabii Nathani kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya, na aliyapokea hayo makaripio na makemeo, akasema kweli nimefanya upumbavu, nimemfanyia Bwana dhambi. Lakini sio Sauli. Anapokutana na Samueli kwa haraka kabisa alimdaka, akaanza maelezo yeye, anamwambia Samueli, ubarikiwe na Bwana. La kwanza kabisa, yani Sauli anapokutana na Samuel, anamuona Samuel anakuja, anasema ubarikiwe na Bwana. Sasa wakati mwingine huwa inaweza kujitokeza mazingira ya namna hiyo, unaelewa kabisa mtu huyu mazingira yake hajakaa vizuri, lakini anakudaka kwa mbali. Nafikiri sio muda mrefu niliwahi kutaka kusema kitu fulani, kauliza Mama John yupo hapa? Akawa siku hiyo hakuwepo kwenye ibada. Wakati mwingine tumekutana na mazingira ya namna hiyo, yani mshirika anakuwa amefanya vitu vya ajabu sana ambavyo wala havipo katika mapenzi ya Mungu. Unapokuwa labda pengine unataka umwite, labda umsaidie, labda pengine umuonye kwenye mazingira fulani, anakuwahi mapema. Sauli akasema ubarikiwe na Bwana. Jambo la pili akasema nimeitimiza amri ya Bwana. Anamwambia Samueli kabla hajasema chochote Samueli. La pili akasema nimeitimiza amri ya Bwana. La tatu akamwambia, maana sasa Samuel anapoambiwa nimeitimiza amri ya Bwana anasema nini maana yake? Mbona nasikia mlio huu wa kondoo pamoja na milio ya ng'ombe, maana yake nini? Anasema watu wamewaleta ili wamtolee Bwana dhabihu. Yaani anajitetea tu, haoni kwamba kuna mahali amekosea. Jambo jingine akasema, Sauli akasema sasa kuna jambo mimi nitakwambia ambalo Bwana ameniambia. Sauli anasema haya, sema. Kutana na mtu wa namna hii, unaweza ukasikitika moyoni kwamba huyu hata nikitaka kumsaidia anaweza asisaidike, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka anapoyasikia maneno yake. Unaweza wakati mwingine kizazi chetu hiki unakutana na watu ambao mioyo haiwezi kutetemeka, haisi mioyo iliyopondeka, haiwezi kutetemeka inapoyasikia maonyo, inaposikia makemeo, inaposikia labda pengine kitu fulani kutoka kwa Mungu. Na tukiwa wa kweli, Biblia isingeandikwa hivyo. Neno la Mungu lisingeandikwa kwa habari ya kukemea, lisingeandikwa kwa habari ya kuonya, lisingeandikwa kwa habari ya kukaripia. Mungu aliona hicho kitu lazima kiwepo ili watu waweze kuwa wazima, kwa sababu kuna nyakati zitakuja zilizo mbaya. Sasa wewe ambaye uliwahi kukemewa mahali, unaweza ukajielewa kwamba hivi siku nilipokemewa nilikuwa kwaje? Nilipokaripiwa kwenye jambo fulani nilikuwa kuwaje? Nilipoonywa kwenye jambo fulani nilikuwa kuwaje? Huwa sio vitu rahisi sana, lakini huwa vyenyewe vipo, na kukosea hakuna kwamba ni nani anaweza kukosea na nani ambaye anaweza asikosee. Yeyote aweza kukosea, lakini yanapokuja maonyo huwa yanataka yamsaidie mtu asije akapata kichapo kwa Mungu. Kama baadaye tutapata muda wetu utakuwa hujaendelea, tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 13. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu wa Mungu kutoka Yuda. Alifika Betheli, huko alikuwa anatawala Yeroboamu, naye akatabiri juu ya ile madhabahu kwamba madhabahu, atazaliwa mtoto katika Yuda, na anasema hivi atafanya vibaya sana mahali hapo ambapo mnafukizia uvumba, atawachinja makuhani wa mahali pa juu. Akatabiri mtu wa Mungu. Sasa yale yalikuwa ni maonyo kwa Yeroboamu kwa sababu ya yale anayoyafanya. Maana alikuwa madhabahuni anafukiza uvumba, nao alikuwa amfukizii Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Halafu mfalme Yeroboamu akamwambia, kamateni huyo, kwa sababu hataki kusikia yale maneno ya makaripio, hataki kusikia yale maonyo, hataki kusikia yale makemeo. Akasema kamata huyo mtumishi wa Mungu kutoka Yuda. Na Biblia inasema hivi, aliponyosha mkono kwamba kamata huyo, mkono wake ukakauka, ukakauka usirudi tena. Sasa utaona kwamba kumbe Wakati fulani makemeo yanapokuja alafu mtu asiyasikie, asiyapokee, kinachotokea ni kupigwa na Mungu vibaya. Na hapa lazima tupite tu kwa sababu tunajifunza mambo ya Samuel, kiongozi huyu ambaye hakutaka kufumbia macho mambo ambayo yanatendeka kinyume na Mungu. Yeroboamu mkono kakauka, na ulipokauka alianza kuomba msaada tu kwamba naomba umsihi Mungu wako ili mkono urudi mahali pake. Alikutana na mtumishi wa Mungu mwenye huruma, na mtumishi wa Mungu yule mtu wa Mungu kutoka Yuda akamuomba Mungu, alafu mkono ukarudi. Kama ingelikuwa pengine ni mtu mwingine angesema angalau ubaki hivyo hivyo, angalau mwezi mmoja hivi, kama sio siku saba, kama ambavyo Mungu alisema kwa habari ya Miriam na Haruni, kwa vile walivyotenda vibaya kwa Musa, kwamba huyu inatakiwa awe na ukoma siku 7, angalau kidogo aweze kujifunza. Sasa kuna watu ambao kwa kweli walikuwa na uwezo wa kupokea makemeo, kupokea makaripio. Na mtu anapokuwa anapokea makaripio huwa inaleta neema. Maana Samueli alisema mambo mengi sana kwa Sauli. Lakini pengine kabla tujaenda mbali sana, tunaweza tukafungua kitabu kile cha Wagalatia uone vile ambavyo watu walikemewa, watu wa Mungu wakubwa, na walipokubali makemeo Mungu aliendelea kuwainua na wakawa watu wa Mungu kikweli kweli. Kwenye kitabu kile cha Wagalatia, tusome sura ya 2, tunaweza tukasoma mistari michache hapo, tuone kwanza jinsi ambavyo mtu anapokuwa amekubali kukemewa, amekubali kukaripiwa, amekubali kuonywa na akachukua hatua, akawa katika namna ile ambayo Mungu anaitaka. Na jioni hii pengine tutakapokuwa tunaendelea, utajijua moyoni mwako kwamba mimi niliwahi kuonywa, nina moyo wa namna gani? Japo kwa wakati yanapokuja maonyo, wakati mwingine huwa hayafurahishi hivi, lakini unajiweka katika mazingira ya namna gani? Maana watu wengine wanaweza wakaonywa alafu anakuwekea msimamo, hawezi kuelewa. Nilikuwa namtolea mfano Mama John hapa, maana tulisaidiana jambo fulani hivi juu ya mshirika moja. Tunamwambia, bwana, wewe kama mtu uliokoka ukutakiwa kufanya hivi, ukutakiwa kufanya hivi, ukutakiwa kufanya hivi. Halafu anawajibu kwamba na ninyi msininani sana mimi, na nyinyi mna watoto, na nyinyi watakuja kukosea. Tunamwambia bwana, sisi tuna watoto wanakoseaga, lakini tunawekaga msimamo tusije tukamuudhi Mungu. Maana nikamsomea na maandiko kwamba anayempenda mwana kuliko kumpenda Mungu, huyo hawezi kumstahili. Yesu anasema anayempenda mwana kuliko kunipenda mimi hanistahili. Tukamsomea na maandiko ili aweze kuelewa. Anasema hamna, sasa ningefanyeje? Yaani haelewi na hataki kukemewa tena, alafu na wanyoshea na kidole. Sasa huwa inaleta hatari mbele. Lakini wako watu wa Mungu wakubwa sana ambao walikutana mambo fulani wakakosea mahali fulani, walipokemewa wala hawakuona shida. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 9 anasema hivi: tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa wa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Lakini hapo kwenye mstari hiyo sikuwa nimetaka sana, nataka tusome mstari wa 11 na kuendelea mpaka mstari wa 14, lakini nataka ukione hapo anapozungumza kwa habari ya Yakobo na Kefa na Yohana. Bila shaka Kefa huyu ni Petro. Anasema hao walikuwa ni nguzo, watu wenye sifa, watu wakuu mno. Anasema hivi, walimkubali huyu Paulo, maana anaandika kwa Wagalatia, walimkubali. Lakini mstari wa 11 anasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia, Na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu, kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Tunajifunza kwa habari ya kipengele hicho kwamba Samueli alimkemea Sauli. Tunasoma kitabu cha Wagalatia. Hiyo misali hapo juu anazungumza Paulo kwamba yeye alikutana na Yakobo pamoja na Kefa na Yohana. Watu hao walikuwa ni wakuu, watu wenye sifa, ni nguzo hawa wanaoaminika kabisa. Lakini mstari wa 11 anasema hivi, anasema hivi mstari wa 11, lakini Kefa alipokuja na Antiokia nilishindana naye uso kwa uso. Alishindana huyu Paulo akashindana na huyu Kefa au huyu Petro, na anasema hivi kwa sababu ya lile alilokuwa amelifanya, na aliona yale mambo ambayo aliyafanya Petro pamoja na Wayahudi wengine pamoja na Barnaba haikuwa inaendana na Injili, haiendi katika njia ya kweli. Anasema nilishindana naye. Sasa unafikirije? Maana hawa ndio waliokuwa wamemkubali huyo Paulo, maana huyo aliitwa kwa kuchelewa, lakini alipokuwa amekosea, anaposema alishindana na sasa Biblia iandiki mengi, alishindana naye katika mazingira ya namna gani? Inaonekana alimkemea na akasema, yani mnayoyafanya sivyo. Sasa Petro hatuoni kama ni mtu ambaye alijibu vibaya au hakuyapokea yale makemeo. Bila shaka aliyapokea. Na Petro alikuwa wa aina fulani hivi ambayo pengine mimi na mimi nataka niwe nayo. Wewe na wewe ni vizuri kama Mkristo uwe nayo kabisa, yani uwe nayo, uwe na moyo wa aina fulani hivi, tofauti na ule wa Sauli, tofauti na ule wa yule Yeroboamu, tofauti na mioyo ya watu aina fulani. Kwa sababu mtu anaposikia makemeo akayapokea, akapokea kukemewa, inampa neema kubwa sana ya kimungu anapokuwa anayasikia. Maana hayo yameandikwa, hata kama pengine yenyewe hayapendezi na hayupo mtu anayejiweka tayari kwa ajili ya kukemea, lakini sasa hiyo inatokea, inatakiwa iwepo kwa viongozi kwa sababu ya yale ambayo yanakuwa yanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa naomba tusome kidogo kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 11 wa 11, sura ya 11, uone vile ambavyo mtu wa Mungu ambaye akiambiwa mambo na wenzake ya kimungu anavyotakiwa kuwa. Tasoma tu. Maandiko yanasema jibu la upole huwa linapunguza hasira. Wakati mwingine kwa maisha yetu tuliyoishi, na hasa wengine walioishi vijijini miaka ya zamani, wenye miaka ya kutosha, tulikuwa tunashuhudia wazazi wanapopigana, labda ni nyumbani au nyumba za jirani. Wanawake zamani walikuwa wanapigwa sana, lakini wakati mwingine kilichokuwa kinachangia ni ubishi pale wanapokuwa wameonywa, na sana wakiwa wamelewa. Na kwa sababu wababa hawanaga maneno mengi, wanashindwa maneno kwa mama, na mama akilewa sasa ana maneno mengi, baba anachokuwa anaamua sasa kufanya ni kupiga ili kukatisha hayo maneno ya ubishi mwingi. Lakini wakati mwingine ilikuwa ni maneno mengi, anaambiwa ili asikii, anaambiwa lile asikii, maneno magumu yanamtoka mwanamke kinywani. Na wakati mwingine anasema kwani wewe na wewe unafikiri ni mwanaume na hivi na hivi. Akianza kupigwa anasema piga, ua, maliza kabisa.
Mambo yakishakuwa magumu ndio anaona anatungua ngoro sasa, nisaidieni, ananiua. Wakati mwenyewe alisema piga, ongeza tena, huwa na hivi na hivi. Na ukisema kilugha chenyewe ulage, sijui fanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yanakuwa mambo magumu, na shangaa mtu kesho hawezi hata kutembea, na lala wiki nzima kwa sababu ya kutokukubali. Pengine alikuwa anaelekezwa jambo fulani, alikuwa anaonywa, ni ubishi, ni ukali, hawezi kupokea. Lakini wale ambao walikuwa na neema, anapoambiwa na mume wake ndani ya nyumba, unakuta ni mwenye samahani na hivi na hivi, unakuta yameishia tu kuonywa, halafu vipigo vingine vinakuwa havipo. Sasa Petro alikuwa na moyo wa ajabu sana. Biblia inazungumza kwenye kitabu hicho cha Matendo, anasema hivi: basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Wakashindana naye Petro kwamba wewe uliingia kwa mataifa, kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Maana kwenye desturi za watu hao Wayahudi ilionekana kwamba hawawezi kula na watu wa mataifa wasiotahiriwa. Lakini jambo hilo alikuwa zuri sana kwa mambo ya kiimani. Sasa sikiliza vile ambavyo Petro, mimi nimempenda Petro, mtu mkuu sana wa Mungu, alivyokuwa. Anasema hivi, na Petro mstari wa 4, Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu akisema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikiria. Nikakitazama sana, nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambao na ndege wa angani. Nikasikia sauti ikiniambia, ondoka Petro, uchinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti kanijia mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likaendelea mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishwi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Akatueleza jinsi alivyomwona malaika na aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa kamwite Simoni aitwaye Petro. Kuambia maneno hayo yatakayokuokoa wewe na nyumba yako yote. Ikawa alipoanza kunena Roho Mtakatifu, nilipoanza kunena Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatiza kwa Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba iletayo uzima. Huyo ni Petro, mtu wa Mungu mwenye moyo wa jinsi hiyo, ambao tunasoma ni kama maelezo hivi, lakini kiukweli kila mmoja akifikiri moyoni mwake kwamba anacho kitu cha namna hiyo, pengine inawezekana kikawa kinakosekana. Na pengine tuseme shukuriwe Mungu kwa yule ambaye aliwahi kuitwa labda pengine na mchungaji au pengine na shemasi au pengine na yeyote, halafu akawa na moyo ule wa toba kabisa, anapoulizwa jambo au anaelekezwa akagundua kosa, halafu akajidhiri akasema kweli.
Ninatambua makosa yangu. Huyo ana neema, ana moyo wa kushuka. Mungu hawezi kumwacha mtu wa namna hiyo. Maana Biblia inasema Mungu humrudi mwana ampendaye. Maana sasa kama hatuna fungu ya kurudiwa, basi tumekuwa wana wa haramu. Sasa Petro, kama tulivyosoma maandiko, Biblia inazungumza kwa habari ya maisha yake kwamba wakati fulani hao Wayahudi walishindana naye kwamba wewe ulikula na watu wa mataifa. Hakuja juu, hakuwa na maneno magumu, alianza kueleza kwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie uliyekaa naye kwamba ukiitwa na shemasi, basi hebu onyesha ushirikiano. Mwambie tu uliyekaa naye, mwambie onyesha ushirikiano. Mwingine asemi kabisa yani kwamba we bwana we, aonyeshe ushirikiano nani? Mimi siwezi kuonyesha ushirikiano. Mimi nina akili zangu. Mimi ni mtu mzima. Mimi naweza nikafanya chochote nitakacho, mtu asiniletee shida. Ikitokea ukavaliwa na roho ya namna hiyo, hauwezi kufika pale ambapo Mungu alitaka ufike. Ni vitu fulani ni vya msingi sana katika maisha yetu ya Ukristo. Utafika mbali pale ambapo utayajua hayo. Maana wakati mwingine ujue kwamba Petro hapa hakuwa ametenda dhambi ile ya dhambi kama zinazotendwa na wengine. Hii ilikuwa ni kama dhambi ya unafiki hivi na kule tulikosoma kwa Wagalatia. Lakini ninachokiangalia hapa, vile alivyokuwa ameulizwa kwa habari ya kula na watu wa mataifa, anasema wenzake wakashindana naye, yeye akaanza kueleza kwa utaratibu kabisa vile Mungu ambavyo alimuonekania, vile Mungu ambavyo alionekana kwa maisha yake, vile ambavyo Mungu alimuongoza kwamba unatakiwa kufika huko Kaisaria, maana kuna watu wametumwa. Na aliondoka na watu watatu, anawaeleza wenzake, anasema tulipofika kule, walipotueleza, tulipoanza kusema nao, Roho wa Bwana akawashukia. Anaeleza kwa taratibu, anaeleza katika namna nzuri. Ukiwa katika namna hiyo, hata wakati mwingine unapokuwa unataka kukosea, mwenzio kukusaidia huwa ni rahisi sana. Labda pengine ni viongozi, yani wewe wakikukabili unaweza kukabirika hivi. Sio mtu uogopwe, yani kwamba unaenda wapi kwa mama nani? Unaenda wapi kwa Makoga? Jihadhari. Ukienda pale atakulalua huyo mtu, jihadhari naye. Lakini uwe ni mtu wa Mungu uliyeokoka ambaye kabisa kabisa moyo wako uko vizuri kiasi kwamba hata pale unapotaka kukosea, mtu anapokuuliza, au ni kiongozi, ni shemasi, ni kiongozi wa idara, ni mzee, basi unatoa ushirikiano ili uweze kupona. Maana wengine waliishia pabaya kwa sababu ya kuwa na majibu mabovu, yani kabisa. Na swala hili ninalozungumza lina kilo kubwa sana za kiroho, kwa sababu wakati mwingine hata Ahabu alifika mahali fulani kwa sababu ya tamaa tu ya kutamani shamba la Naboti, na kwa sababu ya mke wake kumfundisha kufanya vitu ambavyo ni vibovu, akamuua Naboti. Alafu Mungu akamwambia Elia, nenda ukutane na Ahabu, maana amemuua Naboti na yeye anatamalaki shamba. Na alipofika Elia alimwambia, umeua utamalaki. Na yeye akajibu majibu ya kujihami kwa mara ya kwanza kwamba umenipata adui yangu. Akamwambia, nimekupata maana umejiuza ufanye mambo mabaya. Mungu anasema hivi, damu iliyomwagika ya Naboti kwenye kiwanja hiki, na wewe damu yako atailamba mbwa hapo, na hivi na hivi, na watoto wako na mke wako Yezebeli. Akatoa unabii. Alafu huyu Ahabu akanyenyekea. Mungu akasema, huoni amekubali makemeo, amenyenyekea. Maana Ahabu angeweza kumkamata Elia, maana yeye alikuwa ni mfalme na majeshi, lakini akanyenyekea. Baadaye akaona kwamba kweli nilichokifanya ni kibaya, na Mungu akamwambia Elia, nenda mwambie kwamba mabaya haya hayatampata sasa, yatawapata watoto wake mbele ya safari. Kwa hiyo swala hili ni la muhimu sana kwa maisha ya watu wa Mungu. Wakati mwingine watu wa Mungu wanapishana na Mungu na Mungu anakasirika, halafu anashindwa kuwakubali milele kama alivyofanya kwa Sauli, kwa sababu pengine ni kwa sababu ya kujitetea tu. Anaelewa kabisa kwamba amekosea. Anakuwa kama huyo Sauli, anasema ubarikiwe na Bwana, anawahi mapema, yani ana amani zote, wakati anaelewa kabisa kuna vitu fulani hivi anafanya sio vitu vizuri, lakini anasema ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri yote ya Mungu. Anamwambia hivi vitu kwani vinatoka wapi? Anasema nimevileta ili watu wavitoe sadaka kwa Mungu. Anamwambia Bwana, kwani Mungu huipenda Sadaka ya kuteketezwa kuliko kutii. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Yaani wewe umefanya mambo sawa sawa na mchawi. Sasa namwambia Mungu ameniambia jambo nitakuambia. Anasema haya sema. Ukikutana na watu wa namna hii haileti maana hata siku moja. Na Mungu watu kama hawa huwa anaweza akawakataa moja kwa moja. Hutakiwi kuonesha utetezi kwenye maisha yako kama unakuwa mahali fulani umekosea. Kama umekosea mahali fulani, unasaidiwa labda na kiongozi, hebu onesha ushirikiano, usitubu kwa kuchelewa. Maana unajua hapo mbele tumesoma maandiko, anasema hivi, Sauli akasema basi twende tumwabudu Mungu. Samuel akakataa, lakini akamlazimisha. Na Samuel aliendelea kusema kwamba Mungu amekukataa. Na walipoachana Biblia inasema hivi, huyu hakutaka kabisa kuonana waongee na Sauli. Samuel hakuonana naye tena mpaka kufa kwake. Sasa inawezekana pengine mambo haya wewe hayajakupata, lakini wako viongozi ambao pengine wakati mwingine wamekuwa wakifanya haya ambayo Mungu alisema kwenye neno lake, na kwa kinywa cha Paulo anamwambia Timotheo, kemea, karipia, onya. Na kuna wengine wetu kama sio hapa Makambako, mahali pengine wengine walikuwa viongozi kama vile ambavyo alikuwa kiongozi Petro, walitaka kusaidiwa kwa mambo fulani, hawakutaka kukubali kabisa, na hiyo ni roho mbaya. Na wengine wanakataa kabisa maonyo, wanakataa kabisa kukemewa, wanakataa kabisa kukaripiwa, yani hawako tayari, wanasukumia mbali, wanajitetea. Akisha kufanya hivyo, hata kama ataendelea na mambo fulani, huyu mtu anakuwa anaendelea tu, hana Mungu. Maana Sauli walipoachana na Samueli aliendelea kutawala kwa muda mrefu tu kuwa kiongozi katika Israeli, lakini kwa wakati ule alikuwa anafanya hayo mambo hayakuwa mazuri kabisa. Muda mwingi aliutumia kwa kumtafuta Daudi mtu wa Mungu, badala ya kufanya yale ambayo Mungu kwa hayo alimpaka mafuta awe mfalme. Ni kweli kabisa alikuwa ni mfalme, bado anaendelea, yuko kwenye utawala, lakini Mungu amemkataa. Wala Samueli sasa moyoni mwake hana mpango wa kuonana tena na Sauli. Isifike mahali fulani mshirika, mtu wa Mungu uliokoka mzuri kabisa wa Makambako, labda pengine shemasi anasema, kwa yule hapana, mimi yule bwana nimenyosha mikono, yule mimi siwezi kuzungumza naye, huyo mzungumze naye nyinyi wenyewe. Isifike hatua hiyo. Na ili jambo linajipanua kote, iwe ni mshirika, wakati mwingine ni kiongozi. Na hata mimi mwenyewe ninapofundisha hivi, na lazima najitathmini kwenye moyo wangu kwamba hivi labda pengine mimi nimekosea, sikufanya vizuri. Mchungaji wa vijana anaweza akanisaidia, akanionya, labda pengine mahali fulani nimefanya vibaya, anaweza akanikemea kwamba bwana, usifanyacho hicho ndivyo sivyo, sio kizuri kifanyacho hicho. Je, akifanya hivyo ninaweza nikamkubali au naweza nikamsukumia mbali kwamba wewe nimekuzidi miaka mbona mingi tu, na hivi na hivi na hivi. Na wengi wamefanya hivyo, halafu mambo yao hayakukaa vizuri. Lakini wale ambao wana mioyo kama ya Petro, kama tulivyosoma hapo, Petro alikubali, alikuwa ana maelezo ya utaratibu. Inapendeza kabisa mshirika unapomsaidia jambo halafu anatoa maelezo sahihi. Wakati mwingine alikuwa amekosea kabisa, lakini anazungumza kabisa kwamba kweli nasikia hatia moyoni, nimemkosea Bwana. Unajua anaposema hivi Paulo, huyu Petro alikuwa na alifanya jambo lile la unafiki pamoja na Barnaba, naye alichukuliwa na unafiki wa Petro. Ukisoma nyaraka za Petro mahali fulani, anamkubali Paulo kwamba Paulo ndugu yetu, wala hamuoni Paulo kama mtu fulani ambaye labda anajiinua au afanya nini. Anajua Paulo alinisaidia. Kubali wakati mwingine kusaidiwa, uwe na moyo ule kama wa Petro. Na makemeo yanapokuja, yanakuja kwa njia nyingi. Wakati mwingine unaweza kusoma neno tu la Mungu kama alivyokuwa anasisitiza mchungaji kwa habari ya kuwa na kuyaweka maneno ya Mungu kwa wingi mioyoni. Ukashangaa neno hilo hilo linakuonya kwa kusoma. Wakati mwingine sio lazima umeitwa, wakati mwingine ni hivi vitu mafundisho hivi. Unaweza kuona mahali fulani ulikosea, sasa neno la Mungu linakuja ni kana kwamba linakulenga wewe. Nashukuru Mungu sana, ni sio muda mrefu, nafikiri ni kama sio Jumapili ile mchungaji alihubiri, alafu asubuhi yake akawa anaondoka kwenda Iringa.
Mmoja akaja akasema, kwa kweli yale aliyoyasema mchungaji, mzee, naomba unisaidie zaidi, yamenigusa kabisa kabisa, mazingira fulani kabisa. Yani aliona kunyamaza kimya, niseme kabisa. Akasema yani alinifuata akasema yamenigusa kabisa kwa kweli, Mungu anisaidie kwenye eneo hili, siwezi nikakana. Vile alivyosema mtumishi wa Mungu, hapa ni kwa dhaifu kabisa, Mungu anisaidie. Nikasema safi sana, kwa sababu nakumeelewa na umepokea, basi ni nzuri. Na nikasema wala hilo neno halikuwa kwa ajili yako tu, ilikuwa kwa ajili ya wote, na sio wewe tu. Huenda pengine na mwingine kagusika hivyo hivyo na mwingine hivyo hivyo. Sasa maonyo na makemeo huwa yanaweza yakaja, neno la Mungu likakugusa mahali fulani. Wengine wao hawataki kuchukua hatua, hawataki kulikubali. Ili uwe salama, usiwe kama Sauli, uwe kama Petro. Petro alimkubali, na ndio maana tunaona mpaka anapokufa Petro, huyu ni mtu wa Mungu sana wa Petro, na tuna uhakika na ameandika nyaraka nyingi, anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili tupate urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni. Ana uhakika kabisa atakwenda, maana alipokemewa aliyasikia makemeo, aliposaidiwa alikubali kusaidiwa. Sasa mimi na wewe katika nyakati zetu, unajua kuna ule ubinadamu kwamba wameniambia mimi hivi, na wengine walipoambiwa walizira kabisa. Yaani mtu alionywa, aliitwa onyo kwamba bwana, mwenendo huu sio mzuri. Wewe mpendwa wewe, mbona sasa tukuone ibadani? Wewe mpendwa wewe, mbona hivi na hivi? Unakuta mtu yule yani anauchukua ule ubinadamu kwamba kwa nini wameniambia hivi? Kama sasa nikuimbisha walinipanga zamu, mimi siimbishi. Bwana Yesu asiwe sana. Siku nyingine ilikuwa ni hapa hapa, nashukuru kwamba mtu mwenyewe huyo hayupo. Alifanya vitu fulani hivi, Mama Jeni atakuwa anaelewa. Mchungaji akawa amemwambia Mama Jeni, msaidie huyu. Akazira kuimbisha, alikuwa zamu. Akazira kuimbisha, hamna kuimbisha. Sasa Mungu ana watu wengi kama tunavyoimba wakati mwingine, ukileta kiburi kwa Bwana, watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Ibada ya mchana akaimbisha mwingine, maana Mungu anao watu wengi. Mpige Yesu makofi jamani. Maana bila ambavyo aliambiwa Bwana asaidiwe mahali hapo akakwazika, yani kabisa hataki asaidiwe, anataka achwe hivyo hivyo. Sasa haitasaidia, lakini Mungu anataka watu wenye mioyo iliyopondeka. Yaani wakati mwingine hata kama umekosea wanakusaidia, uwe ni mtu wa kusaidika. Wakati mwingine makemeo yatakuja, na mimi huwa najiweka katika mazingira hayo. Siku nyingine unaweza nikafanya labda kosa ambalo sio la kuelewa, labda mchungaji akanikemea, lazima nikubali na nitoe ushirikiano kwamba kweli mchungaji, hapo kwa kweli sikuwa nimeelewa. Kwa kweli hapo tena umeniongezea ufahamu, kama ni siku nyingine nafanya hivi. Maana kuna makosa mengine wala hata ya dhambi, kama ambavyo Yohana aliandika kwamba kuna dhambi za mauti na zingine sio za mauti kabisa. Inawezekana pengine ni ufahamu tu. Sasa unapoitwa kusaidiwa kwamba hivi havitendekagi hivi, vinatendeka hivi, basi unaonesha ushirikiano. Na wakati mwingine pengine ulikosea kabisa, makosa yale ambayo kwa kweli inakuwa ni dhambi, ukisha kuonywa labda ni watu, na mtumishi wa Mungu, kama ni kwa kuitwa hivi, au wakati mwingine ni kwa mafundisho hapa anafundisha, sasa neno hilo likawa linakuonya wewe, kubali hayo, utakuwa kwa kweli ni mwana wa Mungu wa kurudiwa, hutakuwa ni mwana wa kukataliwa. Sauli alikataliwa na Samueli alimwambia mengi kwamba hivi wewe hukuwa mdogo machoni pako mwenyewe, na Mungu akakuchagua akakutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wake Israeli. Ulikuwa mdogo kabisa. Yaani hivi tumekuwa watu wazima hivi. Leo tumekuwa watu tunatembea hivi. Sio kwamba tulikuwa hivi, tumetoka kwenye utoto, na wengine pengine wamepata ufahamu hivi mara baada ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi. Hatukuwa hivi, tulikuwa wadogo sana machoni wenyewe, lakini Bwana akatuchagua ili tuwe watu wake, tuwe watu wake wenye kuliitia jina lake, wenye kumtumikia yeye. Anataka yeye sisi tufike mbinguni. Sasa lazima wakati mwingine tukumbuke Sauli, Samuel anamkumbusha anapokuwa anamkemea, anamkumbusha kwamba wewe ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, ulikuwa unachunga punda wa baba yako, na katika kutafuta punda wa baba yako ukakutana na neema ya Mungu. Mbona sasa umefanya vitu ambavyo sivyo vile ambavyo Mungu alitaka uvifanye. Alikuwa ni mtu wa kujitetea sana Sauli, na Mungu akawa amemkataa moja kwa moja. Isiwe kwako wewe, usije ukakataliwa, wala usibaki katika kanisa la Mungu katika hali fulani hivi ya kiburi fulani, au katika mambo fulani ulionywa mahali fulani, hutaki kurekebisha mazingira hayo. Isiwe hivyo.
Uwe na moyo mnyofu kabisa ambao unampendeza Mungu, ambao upo tayari kupokea maonyo, upo tayari kupokea makemeo. Na wakati mwingine kwenye sikukuu zetu zile ya mara moja kwa mwaka ya kanisa zima, tuna wimbo alitufundisha Makoga hapa, huwa tunaweza kuimba hapa kwamba kemea, karipia, onya na mafundisho kwa uvumilivu. Tunakuwa tumemgeukia mtumishi wa Mungu hapa. Sasa je, kama vile ukikosea akakukemea, utakuwa umekaa mkao huo ambao huwa unaweza ukaimba kwamba kemea. Maana hawezi akakukemea tu, lazima unakuwa umekosea. Hawezi kukukaripia tu mahali fulani labda unakuwa umekosea. Hawezi kukuonya tu, kuna mahali fulani labda pengine umefanya jambo fulani ambalo halipo kwenye utaratibu wa mapenzi ya kimungu. Huwa tunasema kemea, onya, karipia. Je, ukweli huo moyo wako umeuweka katika mazingira ya namna hiyo? Wengine kwa kweli huwa hawako na utayari. Na kwa kweli nimeona watu ambao pengine wengine sio hapa, mahali pengine walio asaidiwa wakakemewa wakakaripiwa kabisa kabisa, wakuwa tayari, wakaona wana ufahamu, wakaona wana ujuzi, wakaona wao wanaweza, wakaona wao kabisa hawastahili kukemewa wala kuonywa. Leo wengine wamepotea, wengine mazingira yao sio mazuri. Mimi na wewe tunapopita hapa kwenye kipengele hicho cha Samueli, alimkaripia Sauli na alimwambia kabisa bila kumung'unya maneno. Na tukasema wakati mwingine ukiwa na kiongozi ambaye anaweza kukukemea, maana wengine leo hawakemei mahala ambapo watu alitakiwa akemee kama ni kanisa. Maana kuna wakati mwingine mchungaji anaweza akasimama hapa akakemea kitu fulani ambacho kinazuka ndani ya kanisa. Mungu amemuongoza, amemsukuma kwamba akikemee, labda kilianza kunyemelea kanisa, kiliharibu kanisa, anaweza akakemea. Wengine wao wanapokea, wengine wanaanza minong'ono kwamba bwana, hili mimi kwa kweli siko tayari. Kama nilivyozungumza nikasema tukamsaidia, natoa mfano, tukamsaidia mtu mmoja akasema yani sipo tayari. Unajua na mimi baadaye sasa niona huyu nikasirike tu. Nikasema sasa wewe kaswali huko kwa ambako unafanyaga hivyo. Maana shemasi mkuu naye akaugulia kidogo hapo hapo anaposaidia akasema wakasema hili kanisa ni la kisasa, la kikoloni hili. Na yeye mwenyewe anasikia kanisa la Mungu linatukanwa, naye amekaa hapo hapo. Anasema wewe utafuataga kanisa lile la kikoloni kabisa lile. Na sisi tukasema kwa kweli Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata na milele, habadilikagi. Vile alivyokuwa tangu alipokuja mpaka sasa ni vile vile, na sisi tunafuata vile vile. Sasa na mimi nikamwambia kasali hayo makanisa ya kisasa ambayo wewe unafikiri ni ya kisasa hayo, kasali huko huko ili wakusaidia wachungaji wanaokwenda na ukisasa. Mungu haendi na ukisasa. Yeye ni yeye yule jana na leo hata na milele, yeye hawezi kubadilika. Aliposema dhambi miaka ya zamani, hilo ni dhambi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe mtu wa Mungu ambaye umeokoka hivi, ili lazima ulielewe, uwe na moyo kama ule wa Petro. Ningeweza kusema vizuri, utengeneze moyo ule mzuri kama wa Petro. Unaposaidiwa jambo, unapoelekezwa jambo, basi unakuwa unaelekezeka. Yaani hata kwenye kwaya ingelikuwa vizuri sana. Wakikwambia umeipa freti hapa, basi unasema jamani mnisaidie, hebu nisaidieni, naona mimi nakosea kosea, naimbeje hapa? Wanakwambia umeimba sauti ya 10:30 hiyo, acha kabisa usiimbe. Basi wanakusaidia wenzio, unaimba vizuri. Sasa ngoja nijaribu tena, sio unazira. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanaojua kuimba, na ni ndivyo ilivyo, mimi si mwimbaji sana, anaujua wimbo mahala ambapo sauti ya pili itakiwa ikae na ya tatu na ya nne sijui na ya kwanza. Wewe ukaimba vibaya mpaka naona na masikio hivi yanawasha kabisa. Ndani kabisa. Maana kama ingekuwa ni kusema kama ninavyosema mimi, ungesema hivi, ongeza sauti sisikii. Lakini ukaimba vibaya, yani kaenda vibaya, nasikia mpaka na masikio yanawasha. Kwa wale wanamuziki. Maana nilikuwa namuona mchungaji wangu Jarika wakati anafundisha nyimbo kwaya isimike, Mama Gadao anaweza kawa naelewa siku hizo. Yaani kabisa akiona mmeimba vibaya yule mtu wa Mungu yule, ani mwimbaji sana. Yaani akawa ameandika wimbo bauni na kutambana piga hapo kwa sababu mmekosea wenyewe, umeimba vingine. Alafu baadaye tena ataandika tena na tunachukuliana naye. Alafu baadaye wimbo unatoka ndio unasikia tunapiga ngoma mafinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo uwe na moyo wa namna hiyo ambao kwa kweli unapokuwa unaonywa, na wengine yanakujaga maonyo, wewe alifanya vibaya, anakaa kimya, hataki kuchukua hatua. Hautapata neema kwa Mungu. Utakuwa kama Sauli aliyekataliwa. Uwe kanisani unasali, uliyakataa maonyo, hutaki kurekebisha, alafu ende jehanamu, haitakusaidia. Lakini ukiwa na moyo kama wa Petro, ambaye alikubali makaripio, mtu mkubwa kabisa yule, itakusaidia sana. Usiwe kama Yeroboamu ambaye alikataa yale maonyo ya mtu wa Mungu kutoka Yuda, halafu mkono ukakaukia huko huko. Mungu asije akakupiga kwa jambo lolote. Na kwa kweli tukiwa watu wanaoelewa, unaweza ukaelewa kabisa kwamba kuna mwingine hivyo alikuwa anakataa tu maonyo, kama angekubali angeweza kufika mbali. Sisi tunatakiwa kuyaelewa hayo. Samueli mtu wa Mungu alimkemea Sauli. Sauli hakutaka kukubali, alafu mazingira yake yaliharibika. Lakini Paulo alipomkemea Petro, mazingira yakakaa vizuri. Nataka tukamwombe Mungu atusaidie tuwe na moyo ule ambao Mungu anataka tuwe nao, kama anavyosema kwa kinywa cha nabii Isaya, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka anapoyasikia maneno yake, anaposikia neno langu. Mungu anataka mtu wa namna hiyo. Unataka uangaliwe na Mungu, unataka Bwana akutazame. Basi jioni ya leo tunataka tukamwombe Mungu uwe na moyo uliopondeka, uwe na roho iliyopondeka inayotetemeka inapoyasikia maneno yake. Uwe na moyo kama wa Petro aliyeanza kutoa maelezo kwa utaratibu. Je, unaweza ukamwomba Mungu ukasema hivi, kweli Mungu ninaweza kweli, naomba unisaidie ili niweze kuwa na uwezo huo ninapokuwa nakemewa, nisiwe mtu wa kupindisha, nisiwe mtu wa kona kona, nisiwe mtu wa kufanya vitu ambavyo ndivyo sivyo, ninyoshe tu maelezo niweze kusaidiwa. Itakusaidia Mungu katika mazingira ya namna hiyo, atakupa neema. Naomba usimame hapo ulipo, twende tukamwombe Mungu. Naomba waimbishaji kwenye mic mara moja tuimbe ile tenzi namba 59, peleleza ndani yangu, alafu tukamwombe Mungu. Wimbo utakuwa naimbisha Given na wewe kwenye mic wakisaidiana nao, halafu tuende kumuomba Mungu hapo mbele. Bwana apeleleze ndani yangu, iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu, idhihiri pia. Mungu atusaidie. Mungu aweza kuangalia moyo wako. Wewe unaweza ukajiangalia mwenyewe. Inawezekana pengine kuna hali fulani ya ugumu wa moyo unauona, wakati mwingine unataka kuchukua hatua, huwezi kuchukua hatua. Wakati mwingine pengine unaiona hali fulani, yanapokuja makemeo unakasirika kabisa, huwezi kuyapokea. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie uwe na uwezo wa kupokea. Ukipokea utakuwa salama. Ukikataa, Mungu anaweza kapiga kama alivyompiga Sauli, kama alivyompiga Yeroboamu, mkono ukakaukia huko huko. Isiwe hivyo kwako, mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa unalisha jina la Bwana, umejitoa na umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Nataka tukaimbe hiyo 59 katika tenzi, peleleza ndani yangu.
Peleleza ndani yangu iwe
Safi nia kwangu kama kwako Mungu, idhihiri pia, idhihiri pia,
safi kwangu kama idhiri idhiri idhiri
idhihiri pia, peleleza moyo wangu, unifunulie yaliyomo ndani yangu,
peleleza unifunue yaliyomo naaminia
nami niyajue,
naaminia
nami niyajue,
naaminia
nami niyajue.
kwanza washe
Kwanza washe zako dhambi, umefunga giza, nijue ambavyo dhambi
umefunga nijue niza
ni la kuchukiza, ni la kuchukiza, ni la kuchukiza.
niza peleleza
Peleleza na mawazo,
ni mbegu
ni mbegu za mambo
asilia
Yako huku na tafakari jambo hili ambalo tumejifunza jioni ya leo kwa habari ya Samuel anamkemea Sauli. Yeye alijitetea kwa mambo mengi na kwa kweli akakataliwa, wala Mungu hakumtaka tena Sauli. Isije ikatokea kwangu mimi na wewe Mungu akatukataa wala asitutake tena, akatafuta watu wengine ambao wangeweza kufanya yale ambayo yanampendeza. Kama vile maneno ya Mungu yanasema kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka anapoyasikia maneno yake. Mwimbaji amesema mambo mengi mazuri kwenye ubeti wa pili anaposema, peleleza moyo wangu, unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Wewe katika moyo wako ndio unaweza kuwa shahidi, unajijua. Ukiwa umefumba macho yako unazitazama mbingu jioni ya leo. Kwa kifupi kabisa, tunataka tukamwombe Mungu. Unajijua moyoni mwako kwamba kweli mimi yanapokuja maonyo, yanapokuja makemeo, yanapokuja makaripio, niko tayari kabisa kuyachukua, niko tayari kabisa kuyasikia na kuyatendea kazi, niko tayari kutoa ushirikiano, iwe yanakuja kwa njia ya mafundisho kutoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, au yanakuja kutoka katika kusoma neno lake wewe mwenyewe, au kwa mashemasi, au kwa viongozi wa idara, au popote pale, kwamba mimi niko tayari. Na wakati mwingine inawezekana kwamba uliwahi kuonywa mahali fulani, unajijua ndani ya moyo wako, anaposema peleleza ndani ya moyo wako, unajijua kwamba ulijisikiaje na ulipokeeje. Huenda ulipokea katika namna ya Sauli, na kusii na kukushauri jioni ya leo kwamba usiwe katika hali hiyo, uwe katika ile namna ya Petro ambaye anasema alianza kueleza wenzake kwa taratibu jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemfunulia hayo mambo aliyokwenda kuyafanya. Halafu anasema mimi ni nani nipinge yale Mungu ambayo ametaka yafanyike? Wewe na mimi tuko mbele za Mungu, tunajijua kabisa kuna asili ya ubinadamu ambao wakati mwingine unakamata nafsi zetu, unakamata mioyo yetu, unakamata ubinadamu wetu, halafu tunajiona kwamba sisi hatukustahili labda kukemewa au kuonywa au kurekebishwa mahali fulani. Yaani kabisa hapo tumeganda hapo, isije kakupata hasara katika maisha yako ya kiroho ya ufalme huu na ule ujao. Unasema kwa kweli Mungu anisaidie, mimi nataka niwe kila alichokisema kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba nataka watu walio na moyo uliopondeka. Anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Unataka Mungu akuangalie jioni ya leo, ukaombe Mungu akusaidie uwe na moyo uliopondeka, unaotetemeka unapoyasikia maneno ya Mungu, unaposikia makemeo, unaposikia maonyo, unaposikia makaripio, unasema Mungu akusaidie. Wewe mwenyewe jioni ya leo utakuwa unamuomba Mungu, na mchungaji wa vijana atakuwa anatuombea Mungu atupe neema kwenye jambo hilo, maana jambo hilo sio jambo linalopendeza, lakini linahitajika ili sisi tuweze kuona Mungu, linahitajika ili sisi tuweze kumpendeza. Petro mwenyewe wakati mwingine alikemewa na Yesu, akaambiwa rudi nyuma Petro, shetani hukikwazo kwangu. Lakini Petro hakukwazika, akaendelea kumfuata Bwana. Aliendelea kumfuata Bwana. Wakati mwingine wewe pengine mahali fulani ulitaka urudi nyuma ukajinyamazisha, usiendelee na mambo ya kimungu kwa sababu tu mahali fulani ulikemewa. Mungu akusaidie, akupe neema. Hebu wewe mwenyewe kwa kinywa chako mtake Bwana kusaidia kuumbie moyo safi vile ambavyo Mungu mwenyewe anataka, halafu Mungu atakwenda kukusaidia. Na kama kuna mahali ambapo ulikuwa unasikia vibaya, Bwana akusaidia kukumbuke hiyo mazingira yako yakakae vizuri. Na mchungaji wa vijana anakwenda kutuombea kwa Mungu, Bwana aweze kutusaidia.
Tuko mbele zako jioni ya leo, Mfalme mwema. Umeyabariki maneno yako Mwokozi mwema, na ndio maana umeyaruhusu maneno hayo yasemwe madhabahuni pako kwa vinywa vya mtumishi wako kwa kupitia Roho yako Mtakatifu wa Bwana. Na kama ambavyo Mwokozi mwema Samueli mtumishi wako alimkemea Sauli zamani, nasi kama kanisa la mahali pamoja tuko tena mbele zako, twajiachilia uweponi mwako ya kwamba nasi pia tuko tayari ya kwamba Bwana, wala tusiwe miongoni mwa wale wenye kiburi cha uzima ndani yao, lakini tukawe ni watu wenye kuyakubali maonyo, tukawe ni watu wenye mioyo wenye kukubali kukaripiwa, tukawe ni watu wenye mioyo wenye kukubali kila namna na kila aina ya kukemewa Bwana, iwe ni kutoka kwa watumishi wako, iwe ni kutoka kwa miongoni mwa washirika wenzetu walioko mahali hapa. Mioyo yetu Bwana ikawe ni mioyo iliyokunjuka mbele zako, mioyo yetu ikawe ni mioyo yenye utayari wa kupokea hayo makemeo, makaripio na maonyo, Mfalme mwema, kama ambavyo Bwana wewe zamani Mungu mwenyewe Ulimtokea Kaini ukamkemea, ukamkaripia Bwana, lakini alishupaza shingo. Lipokataa makemeo yako Mwokozi, mwisho wake ukawa ni mwisho mbaya kabisa, kama ambavyo watu wa Sodoma na Gomora kwa kukataa maonyo hatima yao ikawa ni hatima iliyo mbaya sana. Lakini sisi Bwana yoko mahali hapa, mfalme mwema, tunajiachilia mikononi mwako ya kwamba mioyo yetu kawe ni kama mioyo ya Petro mtumishi wako. Lipokemewa Bwana zamani alikubali, lipokaripiwa alikubali, na mwisho wake ukawa ni mwisho ulio mkuu sana, na mwisho wake ukawa ni mwisho uliotukuka sana, naye akafanywa kuwa ni miongoni mwa watumishi wenye maana sana machoni pako na mbele zako. Imeandikwa katika neno lako Bwana na mtunga kitabu cha Mithali ya kwamba onywaye mara nyingi huyo akishupaza shingo, shingo yake yaweza kufunjika na wala hatapata dawa. Watu wako Bwana tunajiachilia mbele zako jioni ya leo, katumbie mioyo safi Bwana, mioyo iliyo mema, mioyo yenye kukubali kila aina na kila namna ya makaripio na makemeo Bwana, maana kwa kufanya hivyo mwisho wetu utakuwa ni mwisho ulio mwema, mwisho wetu utakuwa ni mwisho wa kukuona wewe Bwana. Umewafanyia hivyo watu wa zamani waliokubali walifanikiwa, lakini waliokataa Bwana walipata hasara kubwa. Nasi tunakataa kuipata hiyo hasara katika maisha yetu, hasara ya kimwili na hata hasara ya kiroho pia. Mfalme mwema, mioyo yetu Bwana ikafunguliwe kabisa, utakapotuonya tukawe ni miongoni mwa wale watakaokubali kuonywa, utakaowakaripia tukawe ni miongoni mwa wale watakaokubali kukaripiwa. Utakapoleta Bwana kila aina ya makemeo, tukawe ni watu Bwana watakaokubali kukemewa. Bwana, watu wale ambao wewe Bwana yenye kunyenyekea, wewe Bwana yenye kukubali maonyo, hao Bwana hufanikiwa kabisa. Mikononi mwako ninakabidhi kanisa lako, mikononi mwako ninamkabidhi kila mmoja ambaye yona leo Bwana atayachukua mafundisho haya, na tena moyo wake utakuwa ni moyo ulio mwema na mwanana mbele zako. Naomba Bwana neema na rehema watu wako Bwana mfalme kuyakubali maneno yako ya makemeo, maneno yako ya makaripio na maneno yako yenye maonyo ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana kawabariki watu wako ambao watajitia nia na tena wataumbiwa utayari wa kufanya hivyo mbele zako, kwa maana haya ambayo yamenenwa madhabahuni pako ni maneno yanayotoka katika kiti chako cha enzi. Asante Bwana wa mabwana na mfalme uliye mwema. Tunapotawanyika kurudi majumbani mwetu, tunajiombea mbele zako ya kwamba tuko tayari tangu sasa kwa kukemewa, kwa kukaripiwa na kwa kuonya pia. Hatimaye mwisho wetu kawe ni mwisho wa baraka sana. Naliombea kanisa lako na waombea watu wako na wakabidhi wote Bwana walioko mahali hapa mikononi mwako, kapate kuwatangulia wiki nzima. Endelea kuyahifadhi maisha ya watu wako, endelea kuwapigania kabisa mfalme mwema, sawa sawa na uradhi na makusudi mema ya mapenzi yako kwa watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, omba na kukushukuru na kulikabidhi kanisa lako jioni leo mikononi mwako. Amen.
Amen.